Haleluya. Hebu ambia jirani yako leo ni siku njema Bwana ameifanya kwetu.
Tell your neighbor today.
Ambia jirani yako leo ni siku njema Bwana ameifanya kwetu.
Today is a good day the Lord has made.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza mpendwa, Mungu akikupa neema
If God gives you grace, beloved, you are awake
unaamuka, kisha unakuya katika nyumba yake, una neema kubwa.
and you come to his house. There is a great grace.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana Daudi alisema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Amen. That's why David said, I rejoice when they told me to go to the house of the Lord.
Ni wangapi wanafuraha nyumbani mwa Bwana jamani?
How many rejoice in the house of the Lord? Amen.
Haleluya! Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Naona sote tuna furaha, tuna amani
I see we all have joy and peace,
kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi.
for the Lord is with us.
Malgré shida za dunia,
Though the troubles of the world,
lakini Mungu yuko pamoja nasi.
but the Lord is with us.
Kwa hiyo tutakwenda na kipindi chetu cha pili
We'll continue with our second point
katika somo yetu ya thamani ya kuitwa.
in our lesson on the value of being called.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu inamisha kichwa chako.
Bow your head
Sema na Roho Mtakatifu.
and speak to the Holy Spirit.
Sema, Roho Mtakatifu nisaidie.
Say, Holy Spirit, help me.
Natamani nisikie kutoka kwako.
I want to hear from you.
Shika moyo wangu. Shika hisia zangu. Shika masikio yangu. Shika fahamu zangu ili nipate kukusikiliza. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Amen.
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 Bila kuponda muda tutakwenda kusimama.
Without wasting time, we'll stand.
Simama mahali ulipo.
Stand up where you are.
Simama mahali ulipo mpendwa.
Stand up, beloved.
Tutachukua kitabu kile kile tulisoma
And we'll read from the same book we read
juma iliyopita.
last week,
Kitabu cha Yeremia 1:5-8.
the book of Jeremiah 1, 5-8,
Lakini leo tutaongeza na kitabu kingine cha pili cha Mhubiri 3:1.
and also Ecclesiastes 3:1.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika jina kuu la Yesu Kristo.
We'll read in Jesus' name.
Yeremia 1:5-8. Kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nilikujua. Usiogope kwa sababu yao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoaye, asema Bwana wa majeshi. Mhubiri 3:1 inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi la Mungu hapa chini ya mbingu. Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tulianza na somo hili juma iliyopita, thamani ya kuitwa.
We began with this teaching, the value of being called.
Tulijifunza kirefu sana.
And we learned a lot of things.
Tukasema kwamba thamani ya kuitwa
The value of being called,
ina maana umetumwa, umechaguliwa na Mungu amekuthamini
it means you're sent, chosen, and God values you.
kwa sababu alikujua kabla haujazaliwa.
For he knew you before you were born.
Na tukasema kila mwanadamu yeyote
And we said every human being
aliyeumbwa hapa duniani
that is on here on earth
hakuja kwa makusudi mabaya.
did not come without a purpose.
Mungu alimkusudia
But God had a purpose for them
ili yeye kuwa hapa duniani.
to be here on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tukasema katika kuitwa thamani,
And we say in value,
ni heshima na neema na kibali na baraka ya Mungu juu yetu.
it is honor and favor and blessing from God upon us.
Ina maana Mungu akikuita, jua kwamba una neema, kwa sababu sio wewe
So when the Lord calls you, know that there is grace on you. For it's not you
ulimuita aidha kumchagua, ni yeye amekuchagua na ni yeye amekuita.
who called on him first or chose him, but it's he who chose you.
Ina maana una neema na heshima na kibali na baraka za Mungu ziko juu yako.
So that means there is grace and honor and favor, and the blessing of God is upon you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Pia tukasema kwamba Mungu anapokuita hakuache hivyo hivyo, anakupa uwezo, na uwezo huo ni karama.
We also said that when God calls you, he does not leave you. He gives you ability, and he also gives you gifts.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya kuendesha ile wito wako.
In order to continue in that calling.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini siku ya leo tutakwenda kujifunza kipindi cha maandalizi.
But today, we'll learn about the time of preparation.
Wakati Mungu anakuita,
When the Lord calls you,
kuna kuwa na kipindi cha kukuandaa pia.
there is a season of preparation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kipindi cha maandalizi
And the season of preparation
ni kipindi ambacho kama usipojielewa ama usipotambua kama uko naandaliwa, ndiyo kipindi ambao wengi wanakuwaka wana give up.
is a season that if you don't quite understand yourself or recognize you're being prepared, that's the season many give up.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord God help us.
Bwana atusaidie.
Amen.
Ndiyo kipindi ambapo wengi wanakataka tamaa.
That's the season many give up hope.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Kwa hiyo tunakwenda kuona kipindi cha maandalizi ni kipindi kigumu na ni kipindi kizuri
So we see the season of preparation is a difficult season, and it's a beautiful season
kama utatambua wakati wako wa kuandaliwa.
if you'll recognize your season of preparation.
Maana kuna wamoja walioitwa,
For others who were called,
wamoja wanaandaliwa kabla ya hawajaitwa,
they are prepared before being called,
na wengine wanaitwa kwanza kisha wanaandaliwa katikati ya wito wao.
and others are first called, and then they also go through the season of preparation in their calling.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu naomba unisikilize vizuri
I'd like for you to listen attentively so you can grow.
ili upate kukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kipindi hiki cha maandalizi ndicho kipindi pekee ambapo mwanadamu anatakiwa kumtegemea sana Mungu.
The season of preparation is a season that a human being must truly depend on God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana. Tunaona kuna aina mbili ama magrupu mbili ya watu wanaoandaliwa.
We see there are two types or two groups of people who are prepared.
Kama vile tumesema, wamoja wanaandaliwa kabla.
As we said, some are prepared before
Haleluya. Na wengine wanaandaliwa baada.
and some are prepared after.
Tunaangalia katika mifano ya kibiblia,
We see through biblical example.
tunaona Musa.
We see Moses.
Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7:22,
If you read in the book of Acts 7:22,
utaona Musa aliandaliwa, na aliandaliwa kabla hajaitwa.
you'll see how Moses was prepared even before he was called.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa alizaliwa katika kipindi kigumu
Moses was born in a difficult time.
ambako kulikuwa sheria ya kuua watoto wote wa kiume.
There was a law to kill all the male sons.
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa tayari amekwisha kumwandaa Musa,
But because the Lord God has chosen Moses,
Musa alilelewa katika nyumba hiyo hiyo ya kifalme.
he was raised in the house of a king.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
God help us.
Musa akajifunza sheria za Wamisri.
And he learned the laws of Egypt.
Musa akajifunza uongozi.
He learned leadership.
Na huko akilelewa na mama yake katika hiyo nyumba ya Wamisri.
as he was being raised by Egyptians.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana Musa aliandaliwa,
Means that Moses was prepared.
na wakati alipokuwa mtu mkubwa, Musa alikimbia kwenda Midiani.
And when he matured to adulthood, he fled to a different place.
Huko Midiani alifanya miaka 40 ya kuandaliwa.
And there he spent many years being prepared.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na katika kuandaliwa kwake
And in his preparation,
ndipo alipokutana na Mungu na kumwambia kwamba Musa, nimekutuma.
that is when he met God and he said to Moses that I've sent you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaiona hiyo katika Kutoka 3.
And you'll find this in Exodus 3.
Hapo sasa Musa anaitwa, lakini aliandaliwa kabla.
Here Moses is called, but he was prepared before.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Josefu naye pia, naye aliandaliwa kabla.
We also find Joseph was also prepared when he had a dream.
Wakati alipoota ndoto ilikuwa ni kabla.
It was prior to the thing happening.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wandugu zake wakamchukia, wandugu zake wakamuuza,
And his neighbors did not like him and sold him.
wandugu zake wakamuuza.
They sold him.
Akaenda katika nyumba ya Potifa utumwani,
And he went to Potiphar's house.
na huku akazingiziwa kesi ambao hakukuwa anahusika nayo, akafungwa kwenye prison.
And there he was convicted of a case he was not responsible, and he went to prison.
Hiyo yote ilikuwa ni maandalizi.
All this was preparation.
Mungu iko na muandaa kwa sababu ni yeye atakuya mkubwa, atakuya waziri.
God was preparing him because he was going to be a great person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona Daudi naye pia aliandaliwa kabla.
We also see David was also being prepared.
Alipigana na dubu, alipigana na simba kabla ya yeye kukutana na Goliati.
He fought the lion. He fought the lion before meeting Goliath.
Daudi alipigana kwanza na simba kabla ya yeye kukutana na Goliati.
David first fought the lion. Before meeting Goliath, his neighbors despised him.
Wandugu zake walimdharau.
His brothers despised him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya yeye kwenda katika kiti cha ufalme, alipakaliwa mafuta kwanza, akawindwa na Sauli
Before sitting on the throne, he was first anointed. And Saul was chasing after him
ili awe kuwa mfalme.
so that he could be king.
Daudi aliandaliwa ya kutosha.
David went through great preparation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Amen.
Tunaona Kristo naye, Bwana Yesu Kristo naye aliandaliwa hivyo.
We also see Christ. Amen. Also went through preparation.
Yeye Mungu mzima, lakini kwa sababu alivaa ubinadamu pia, maana Yesu alikuwa Mungu mzima na alikuwa ni mwanadamu 100% na Mungu 100%.
God himself, because he wore flesh, for Jesus Christ was Lord. He was 100% God and man.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya ubinadamu wake na yeye aliandaliwa pia.
Because of the fact that he was man, he was also prepared.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati aliitwa mlafi.
There was a time he was called.
Kuna wengine walimwambia kwanza, unakula na watu wabaya, mbona unakula na watu wa hivi?
They said that he ate with certain kinds of people.
Mbona Musa nani Yohana kukua hivi?
And they said Moses or John wasn't like this.
Hiyo yote ilikuwa ni maandalizi.
All this was preparation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Yesu akapelekwa katika jangwa kisha kubatizwa, huku alienda kujaribiwa siku 40 na Ibilisi, kwa sababu alikuwa anaandaliwa.
Jesus was taken to the wilderness after being baptized. There he was tested for 40 days by the devil because he was being prepared.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Yesu Kristo apewe sifa jamani.
Amen.
Haleluya. Hawa wote waliandaliwa kabla.
All these people were prepared before being sent.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona grupu ya pili
We also see the second group
ni watu wanaandaliwa, wanaitwa kwanza
of those who are called first and then prepared in their calling.
kisha wanaandaliwa katika wito wao. Ina maana Mungu anakuita kwanza kisha anaanza kukuandaa.
It means God calls you and then he begins to prepare you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Anakuita kisha anaanza kukuandaa ili ukomae,
He calls you first and then he starts to prepare you so that you can be a good believer, so that you could be a good servant.
ili uwe Mkristo mzuri, ili uwe mtumishi mzuri. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the name of the Lord.
Tunaona mitume mbele, hatujaona, tunaona Yeremia, Mungu alimuita
We see disciples. And first we see Jeremiah.
God called him.
kisha akaanza kumwandaa.
And then he began to prepare him.
Maana ukiangalia Yeremia 1
For when you look at Jeremiah 1, where we just read,
hapo kwenye tumesoma hapa, utasikia hii kauli ya Yeremia iko nasema na Mungu.
you see how Jeremiah is conversing with God.
Kulikuwa udhaifu fulani, alikuwa anasema mimi sitaweza, mimi niko mtoto mdogo.
There was a certain weakness. He was saying that I'm not able to do this. He was saying, but I am young.
Alitoa masababu, lakini Mungu akamwambia, nalikujua kabla haujazaliwa, nikakutakasa, ninakuita, ninakufanya uwe nabii wa mataifa.
He gave reasons and excuses. But the Lord said to him, I knew you before you were formed, and I sanctified you, and I called you, and I made you to be a prophet of the nations.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakushika kwenye kinywa chako, na chochote nitakwambia utakwenda kukisema.
I will hold on to your mouth, and whatever I shall say unto you, you will say to the people.
Mungu akaanza kumuonesha jinsi ataanza kumwandaa malgré ya udhaifu wake, lakini Mungu alimwambia kwamba usijali Yeremia, mimi ndiye mwenye kazi, nitakusaidia, niko pamoja na wewe.
The Lord began to reveal how he was going to prepare him despite his weakness. But God said to him, don't be afraid, Jeremiah, for I am the worker. I will help you. I am with you.
Mungu akasema usiogope.
And the Lord said, fear not.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Gideoni naye aliitwa.
Also, Gideon was called.
Baada ya kuitwa, Mungu akaanza kumwandaa.
And before being called, after being called, God started to prepare him.
Mungu akamwambia Gideoni, wenda ubomoe madhabahu kwenye nyumba ya baba yako.
And God said to Gideon, he said, go break the altars of your father.
Maana kipindi kile walikuwa wanaabudu Ashera, walikuwa wanaabudu miungu migeni.
For at that time, they were worshiping Asherah. They were worshiping foreign gods.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini Mungu alianza kumwandaa Gideoni.
But God was preparing Gideon.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna wakati alimwambia kwamba punguza watu Gideoni, punguza wasoda, kwa sababu wasikie kusema kwamba wamewina kwa nguvu zao.
And there was a time he said to limit the people, to limit the soldiers, so that they don't say that it was by their own strength.
Mungu alikuwa anamwandaa, akamwambia kwamba sasa wende na wasoda maji, mwenye atakunywa maji kama umbwa.
God was preparing him. And he said to Gideon, now take the soldier to the water. The one who will do this like a dog.
Umbwa inakuwa na ramba maji na lulimi, inafanya mwenye atakunywa maji kama umbwa, huyo ndiyo soda askari mzuri ambayo utaenda naye vitani.
The one who will take the water like a dog. The one who will drink it like a dog. That is a good soldier that you'll take to war.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kumbuka Gideoni alisema kwamba mimi nimezaliwa katika familia ya umaskini, lakini Mungu hakuangalia background yake, hakuangalia alitoka katika familia ya umaskini, lakini alimuita ewe shujaa.
Remember, Gideon said, I was born in a family of poverty. But God did not see his background. God didn't see that he came from a life of poverty. But he called him as a soldier.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja kanisa la Bwana.
Are we together, Church of God?
Tuko pamoja kanisa la Bwana.
Are we together, Church of God?
Tunaona mitume wa Yesu nao.
We see the disciples of Jesus.
Mitume wa Yesu nao waliandaliwa kabla.
The disciples of Jesus were also prepared after being called.
Waliitwa kwanza.
They were first called.
Wakina Mathayo waliniambia nifuate.
Matthew were told to follow him.
Wakina Andrea na Petro wakaambiwa tangu sasa mtakuwa wavuvi wa watu.
Andrew and Peter were told, until now you'll be fishers of men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliwaita wanafunzi wake kwa maneno.
He called his disciples by his words.
Na baadhi ya hao kuna wamoja ambao walianza kutaka ku give up.
And after that, amongst them there were those who wanted to give up.
Kumbuka Petro ndiye alimkana Yesu.
Recall, Peter denied Jesus.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kumbuka katika maandalizi ya Petro, kuna wakati Petro alienda mlimani.
During Peter's preparation, there was a time Peter went to the mountain.
Haleluya.
Amen.
Akaona jinsi Yesu alivyo.
And he saw how Jesus was.
Akasema tujenge vibanda vitatu.
And he said, let's build 3 beds.
Si ndio kanisa?
That's the church.
Kuna wakati wa maandalizi Mungu anakupa upako mkubwa.
There is a time of preparation. God gives you a great anointing.
Unafikiri kama huyo upako ndio utaenda nao.
And you think that that is the end.
Ile ni upako tu wa maandalizi.
But that is the anointing of preparation.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise God.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise God.
Yesu alipokuwa kwenye mlima, Petro aliona, akaona Eliya na Musa katika mwili wa utukufu.
When Jesus was on the mountain, Peter saw. He saw Elijah and Moses in the transfigured body.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni time ya preparation.
It was a time of preparation.
Amena. Na kuna wakati Petro, wakati wa mateso, akamkana Yesu.
And there was a time of suffering. Peter denied Jesus.
Time of preparation ni time mgumu sana.
It's a very difficult time.
Amen. Amen, kanisa la Bwana. Lakini huyo huyo tena ndio kisha Yesu kufufuka akamwambia, wewe ndiye Petro, na ndani yako nitajenga kanisa, milango ya kuzimu haitaweza kulibomoa.
But after the resurrection of Christ, he He said, you are Peter, and inside of you I will build the church, and the gates of Hades shall not overcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. So hawa wanafunzi wa Yesu waliandaliwa, waliitwa kwanza kwa maneno, wakaanza kuandaliwa wakiwa tayari kwenye wito.
Amen. So the disciples of Jesus were first called, and they began to be prepared as they were ready in their calling.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Walikaa na Yesu miaka yote,
They stayed with Jesus all those years.
na uko Yesu iko na wafundisha.
Jesus was teaching them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa miaka mitatu Yesu iko na wafundisha, iko na wafundisha kuomba, iko na wafundisha imani, iko na wafundisha unyenyekevu, iko na wafundisha upendo, iko na wafundisha uongozi.
For 3 years, Jesus was teaching them, teaching them how to pray, teaching them the faith, teaching them humility, teaching them love, teaching them leadership.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada sasa ya Pentekoste, Roho Mtakatifu aliposhuka, ndipo wanafunzi wa Yesu wakapata nguvu za kwenda sasa kutangaza Injili.
And on Pentecost, when the Holy Spirit descended, that's when the disciples of Jesus received the power to now go and preach the gospel.
Wakatumika kwa uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu walikuwa tayari wameandaliwa.
And they worked by the power of the Holy Spirit because they had already been prepared.
Waliandaliwa ndani ya wito wao.
They were prepared in their calling.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya. Kuna wamoja wanaitwa,
There's some who are called
wanaandaliwa na kuwa katika wito, na wengine wanaandaliwa kabla.
and are prepared in their calling, and others who are prepared prior.
Lakini pamoja hiyo makundi yote mbili,
But along with both of those groups,
hiyo yote makundi mawili yote, hakuna mtumishi wa Mungu aliyefikia utimilifu wa wito wake,
there is no servant of God that arrived at the top of their calling,
wala ama aliyofikia utimilifu wa kusudi la Mungu
that arrived at the epitome of the fulfillment of the purpose of God,
bila kupitia katika kipindi cha maandalizi.
without going through that season of preparation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona pointi ya kwanza katika kipindi cha maandalizi yako, tambua majira na nyakati yako.
We see the first point in the season of your preparation. Recognize times and seasons.
Amena. Tambua majira ya nyakati ambayo uko naandaliwa.
Recognize your season and your time of preparation
Usije ukamkufuru Mungu.
so that you don't miss it,
Usije ukamkufuru Mungu.
so that you don't sin against God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona Mhubiri 3:1.
We find in Ecclesiastes 3:1,
Biblia inasema katika kila jambo kuna majira yake.
the Bible says in every season, in every time has its season.
Kuna majira ya kupanda na majira ya kuvuna.
There is a season of planting and a season of harvest.
Kuna majira ya kuokota mawe na majira ya kutupiwa mawe.
There is a time of gathering rocks and a time of scattering it.
Kuna majira ya kuzaliwa na kuna majira ya kufa.
There is a time of being born and a time to die.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Kuna majira ya kuzalisha na kuna majira ya ukame.
There is a time to birth and a time for drought and barrenness.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ina maana vyote tangu wewe hujaitwa,
It means that even before you were called,
Mungu alikuwa tayari amekwisha kupanga nyakati na majira kwa kila mtu hapa chini ya jua.
God had already established the times and seasons for every individual here on the face of earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo utambue majira yako.
So recognize your season.
Je, unatambua majira yako sasa?
Have you recognized your season?
Hebu ambia jirani yako, unatambua majira yako sasa?
Ask your neighbor, have you recognized your season?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Kuna wakati Mungu
There is a time the Lord,
anakwenda kukupitisha
He takes you through
katika majira magumu.
difficult seasons.
Usifikirie kwamba amekuacha.
Don't assume that He's left you.
Usifikirie kwamba Usahau.
Don't assume that he forgot about you.
Malgré sio wote tunakwenda kupita katika maandalizi,
Though we all go through preparation,
lakini maandalizi yetu yanaachana.
but the preparation we face are different.
Inaachana kulingana na wito ambayo Mungu ametuitia.
They're different based on the calling.
Inaachana kulingana na huduma ambayo Mungu amekupa, ambayo huduma umeibeba.
They're different based on the ministry you carry.
Inaachana kulingana na neema ya Mungu jinsi unaibeba.
They're different based on the grace that is on you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalisho usikuje ukajilinganisha.
Be careful to compare yourself.
Usijilinganishe na majira ya mtu mwingine.
Don't compare yourself to another person's season.
Maana wote hatutapitia kitu kimoja.
For we won't all go through the same path.
Na wote hatutapitia wakati moja.
And we won't all go through the same season.
Lakini jua kuna time ya maandalizi.
But no, there is a time of preparation.
Kuna time of preparation.
There is a time of preparation
Katika mwanadamu yeyote anayekuja hapa duniani ana wito wake.
for every human being here on earth. They have a calling.
Lazima kuna time ya preparation.
There is a time of preparation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uwe makini sana.
Be very careful.
Usijilinganishe na mwingine.
Don't compare yourself to others.
Usichukue maandalizi ya huyo ukafikiri ni ya huyu.
Don't take another's preparation and assume that it is someone else's.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna wengine wako katika wanakuwa katika wakati wa kuvuna.
Because others are in the season of harvest and they're rejoicing over the blessing.
Wanafurahia baraka, wanafurahia kila kitu.
They're rejoicing over things.
Lakini wewe wakati wako uko unapanda.
But you're in the season of planting.
Na wakati uko unapanda, utapanda kwa machozi.
And when you're in this season of sowing, you will sow with weeping.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Utapanda kwa machozi.
You will sow with weeping.
Ni wakati mgumu wa kupanda, ndio wakati mgumu wa kutupwa mawe, wa kudharaulika, wa kuambiwa na tutamuona, wa kumwambia na ataenda na ile kanisa wapi, ataenda na ile huduma wapi.
It is a difficult season. The time of sowing, the time of being thrown rocks at, the time of being despised, the time of being told you shall see, the time of being told how would they go to that church, the time of being told how would they, saying this person, they said they'll be like this.
Ule walimuita ndiye atakuwa wa hivi, tutaona kama atabibeba wapi.
Let's see how far they'll go.
Hiyo ni wakati wa kupanda wako.
It is that season of your weeping, of your sowing.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na yeye Mungu achunguzaye mioyo, hajuaye time na majira yako, anakwenda kukutia nguvu katika kipindi hicho.
And the God who sees the heart, who knows your time and your season, he empowers you in that season.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa nguvu zako huwezi kutoboa.
Amen. Because by your strength you cannot do it.
Ni kipindi ambacho mtu analia.
It's a season of weeping.
Ni kipindi ambacho mtu anaweza akakuchukia bila sababu.
It's a season somebody can hate you without a reason.
Ni kipindi ambacho mtu anaweza kujitenga na wewe bila sababu.
It's a season somebody can separate from you without a reason.
Ni kipindi ambao hata unaweza kutenda mema kageuka kuwa mabaya bila sababu.
It's a season that when you do something good, you're repaid with evil.
Ni time of a preparation.
It is a season of preparation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata katika ndoa kuna mtu anaitwa kuwa baba wa familia, kuna mwingine anaitwa kuwa mke wa familia ama mama.
Even in marriage, one is called the father of the family, and another is called the wife and the mother.
Kuna time of a preparation.
There is a season of preparation for your marriage to go well.
Ili ile ndoa yako ikue vizuri, lazima Mungu atakupitisha katika time ya maandalizi yako.
God will take you through that season of preparation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nalikujua kabla hujazaliwa.
I knew you before you were formed, and I sanctified you.
Nalikutakasa. Haleluya. Wewe ni wangu, nilikujua.
You are mine, I know you.
Don't give up. Haleluya.
Amen.
Usiogope.
Do not be afraid.
Usikate tamaa.
Do not give up.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa maandalizi,
That season of preparation.
ukiangalia kindani, sio wakati mzuri zaidi.
When you look at this deeply, it's not always a good season.
Kwa macho ya damu na nyama unaweza ukachoka.
When you look at it, you can get tired.
Ni kwamba wakati mwanafunzi yuko nasoma, wakati wanampa mtihani, akishindwa turi ya kwanza, anasikia anavunjika moyo, anasikia makuta inanaishi inaanguka.
When a student is in school, when they're giving them education, if they fail the first test, they feel disheartened and they feel that their money is in vain.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ni time yake ya preparation.
But it's that season of being prepared.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka wakati nilichukua kuru ya missionnaire.
I recall when I took a certain course.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikafanya nguvu yangu yote.
I did my best.
Nikaandika mapepa 20.
I wrote about 12 pages, 20 pages.
20. Ni kitabu kizima. Haleluya. Nikajitoa kwa nguvu yangu yote.
And I tried my best.
Lakini mwalimu akaniambia aseme hapana,
But my teacher said it wasn't, no, was not good enough.
haujafanya vizuri. Nikasema mwalimu, kwa nini unanionea? Akasema pastor, sijakuonea. Nataka nisikie sauti yako.
Amen.
Naona unatoa mifano mingi ya kibiblia.
And he said that I saw you gave many biblical examples.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nataka ufanye kile kenye uko unafanya.
But I want you to give a personal example.
Akanipatia 0.
And I got a 0 on that essay.
Ile mwaka ikaisha.
And that year passed.
Nikalipa tena pesa.
And then I had to pay tuition again.
Nikakamata tena ile kuru.
I took that course again.
Bakanipatia assignment ya kwanza.
And they gave me the first assignment.
Nikapiga A 96%.
And I got an A on that.
Nikaandika ya pili.
And I wrote the second one.
Nikapata hivyo hivyo.
And I got the same grade.
Nikaandika ya tatu.
The third one.
Nikapata A plus.
And I got an A plus.
Nikapita ile kuru.
And I passed that course.
Bwana Yesu asifiwe.
Class. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama unanielewa vizuri.
I don't know if you understand me.
Haleluya.
Amen.
Kumbe mwalimu alikuwa ananiandaa.
So the teacher was preparing me.
Mungu alikuwa ananiandaa.
God was preparing me.
Haleluya.
Amen.
Lakini nilimshukuru Mungu.
But I give thanks to the Lord.
Sikukamata roho ya uchungu na mwalimu.
I did not have a heart of bitterness.
Na wakati nilipomaliza, mwalimu akaniambia kwamba nashukuru sana pastor.
And when I finished, my teacher said that thank you, Pastor.
Kwa wengine wangekuwa mad kwangu, wangenichukia, lakini wewe hakunichukia.
Others would have been upset. They would have hated me. But you didn't.
Nikamwambia kwamba nina watoto.
And I said, I have children.
Watoto wakati ninawatuma kitu wanafanya, lakini wasipofanya vizuri ninawarudisha tena kufanya.
And when I send my children to do something and they do it, but when they don't do a good job, I ask them to do it again.
Na hapo wanajifunza.
And there they learn.
Ina maana kukosa, kuanguka,
So falling and failing
amena, sio kushindwa,
is not the end or failing.
ni kuanza maisha.
It's starting life.
Haleluya, ni kuanza maisha.
Amen. It's the start of life.
Ndio kanuni ya maisha ilivyo.
That is the way of life.
Pigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Haleluya. Time ya maandalizi ya pili ni darasa la moyo.
Time of preparation. Secondly, it is a classroom of the heart.
Darasa la moyo wako.
The classroom of your heart.
Kipindi cha maandalizi ndio darasa la Mungu.
The season of preparation is God's classroom.
Ndiko huko Mungu anakwenda kutusaidia.
That's where God is helping us.
Ni kipindi Mungu anatutengeneza.
It's a season God is fixing us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Darasa la moyo ndiyo kipindi muhimu cha maandalizi
It is an important season of preparation
ambao Mungu anakwenda kuimarisha imani yako.
that God strengthens your faith.
Mungu anakwenda kujaribu uaminifu wako.
God tests your faithfulness.
Mungu anakwenda kukufundisha kuwa na utiifu.
God teaches you obedience.
Mungu anakwenda kukufundisha kuwa na unyenyekevu.
God teaches you humility.
Mungu anakwenda kukukuza kiroho.
God matures you spiritually.
Mungu anakwenda kukufundisha kuwa na nidhamu.
God develops you to have discipline.
Mungu anakwenda kukufundisha kukutengeneza vizuri.
He teaches you well.
Mungu anakwenda kukupatia kujifunza subira.
He teaches you patience.
Mungu anakwenda kukutengeneza tabia.
And he shapes your character.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vitu kama vikumi hivi.
It's about 10 things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Mungu anaangalia tabia.
God looks at character.
Haleluya. Ndio maana alimwambia Yeremia, usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe.
That's why he said to Jeremiah, don't be afraid, for I am with you.
Kipindi cha maandalizi, mpendwa, ni kipindi ambacho ndiko huko tunampata Mungu.
The season of preparation, beloved, it is a season. This is where we meet God.
Ndipo kipindi ambapo unajisikia nguvu ya kufanya kitu.
This is where you feel the power to do something.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama utakuwa uko nalia, lakini kuna kuyaka kaneema fulani tu, kanguvu fulani ka Mungu, kaneema kanaokusaidia, kanuru kanatokeza tu kadogo kakukutia nguvu katika kipindi hicho.
Even when you are mourning, but there is a certain grace, a certain power of God, a certain grace that helps you, a certain light that comes that empowers you in this season.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu anakuwa na muda mingi na wakati mingi ama na vitu vingi anaandalia mtu.
Amen.
Nakumbuka wakati ninunua gari yangu ya mpya.
I remember when I bought my first house, car.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja nayo hapa Limoya.
I came with one,
Kama ilikuwa limwahi kuwa mara mbili. Gari ya mpya ikaharibika engine.
and my car's engine was messed up, so I had spent a lot of money on that.
Makuta yote ikaharibika. Nilipoomba nikamwambia Mungu sasa naanza kutembea na miguu.
When I was sick, I said, God, I will walk with my hands.
Lakini nilisikia sauti kuniambia kwamba usije ukajivuna.
But I heard a voice saying, don't boast.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati Mungu vitu vyetu vinaharibika kwa sababu Mungu anaona kuna kiburi fulani
There's a time our programs are destroyed because God sees there's a certain pride in that thing that we have.
katika kile kitu ambacho tunacho. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nalia nasema Mungu kwa nini mimi tu?
I was weeping and said, God, why?
Yatosha neema yangu.
He said, my grace is sufficient.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikabakia mama nibebe hadi sasa niko mama nibebe. Mpaka papa akuye ndio ananibeba.
It was my husband that had to give me a ride.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Time of preparation. Haleluya. So hii muda hii wakati hii
This season, this time,
ni wakati ambao Mungu iko natengeneza tabia.
it's a time that God is preparing your character.
Anaangalia tabia.
He's working on your character.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kipaji unacho sio cha muhimu sana mbele za Mungu kuliko karakta.
Because the gift you have, it is not more important than your character before God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karakta ndio ya muhimu mbele za Mungu.
Character is more important before the Lord.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana Mungu yuko anatengeneza tabia
That is why God is fixing our character, the season of preparation.
wakati wa maandalizi. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Pigie Yesu makofi wa shujaa wa imani. Haleluya. Ya tatu, kutengwa na wanadamu.
Thirdly, to be set apart from people.
Amen. Hii ni maandalizi makubwa.
This is a great season.
Wakati wa maandalizi ni wakati ambao umekwenda kutengwa na Mungu kwa kazi maalum.
The season of preparation. It's a season where you are set apart for specific work.
Maana unachokibeba ni kikubwa mno.
For what you carry is so great.
Kuna wakati Mungu anaweza kukutenga na watu wamoja wamoja ili apate kufufio, apate kutimiza kusudi lako hapa chini ya jua.
There is a time God will set you apart from certain people so that he can fulfill, his purpose for you on earth.
Number 1, Mungu anakutenga na marafiki mabaya.
God will set you apart from bad friends.
Mungu anakutenga na watu ambao hawatakuappreciate.
God will set you apart from people who won't appreciate you.
Mungu anakutenga na watu ambao wako wanajikompea na wewe.
God will set you apart from people who are comparing themselves to you.
Bwana Yesu atusaidie. Mungu anakutenga na watu wa aina zote mbaya ambao watakuwa kizuizi ya wito wako.
God will set you apart from people who are not good for you. That will be a barrier to your calling.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ukashangaa wakati Mungu anakuinua au yamkosea mtu yoyote, lakini utakuta mtu iko na kudharau, mtu iko na kukimbia.
You might be amazed when God exalts you. You have not wronged against anyone, but you find someone despising you, someone fleeing from you.
Ukikutana naye anakimbia, unajiuliza nilimfanyia nini?
When you meet them, they run from you. You ask, what did I do to this person?
Unakosa kupata jibu.
And you don't have an answer.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Hawi together kanisa la Bwana. Hawi together kanisa la Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu anakutenga na watu fulani fulani
God sets you apart from certain kinds of people that can hurt you.
wanaweza kukuumiza. Mungu anakutenga na watu kama hawa.
He sets you apart from these kinds of people.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ndio wakati ambao tunapewa nafasi ya kumtafuta Mungu.
This is the season where we have the opportunity to seek God.
Wakati watu wanakutenga,
When people Separate from you.
Wanajitenga na wewe.
When people leave you.
Wakati watu wanakuona wewe hauna wa maana.
When people see you as someone who's not valuable.
Wakati watu wanakuona wewe haufai.
When people see you as unworthy.
Wakati ule ni wakati wa wewe kumtafuta Mungu.
That is the time to seek God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia 29:13-14.
Jeremiah 29:13, 14
Biblia inasema nanyi mtanitafuta mtaniona,
says, you will seek me and find me
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote,
when you seek me with all your heart.
nami nitaonekana.
I shall be found.
Ni wakati huo ndio Mkristo ama muumini unaomba kumtafuta Mungu.
This is the time that a believer or a Christian must seek God.
Ni wakati wa wewe kumtafuta Mungu.
This is when you seek God.
Mungu anaonekana kwa kutafutwa.
God is found when you seek him.
Kuna wakati unaweza ukamtafuta usimuone, lakini wakati utamtafuta kwa moyo wako wote, ndipo atakwenda kuonekana.
You may seek him and not find him. But when you seek him with all your heart, that is when he will be found.
Wakati wa maandalizi tumepata fursa ya kumtafuta Mungu kwa moyo.
The season of preparation. We receive a force to seek God with our heart.
Kuna wengine hawawezi kuja kanisani wasipogonjwa.
Others won't come to church if they're not sick.
Kuna wengine hawawezi kunyenyekea mbele ya wake zao ama waume zao kama usiopitia majanga fulani.
Others won't be humble until they go through something.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huo wa maandalizi ndiyo wakati muhimu wa kumtafuta Mungu.
The season of preparation. This is a crucial season to seek God.
Yaani umetengwa na dunia kwa sababu ya kumtafuta Mungu.
You are set apart from the world for the purpose of seeking God.
Unatengwa na wanadamu kwa sababu ya kufanya mapenzi ya Mungu.
You're set apart from people for the purpose of doing the will of God.
Ndio kwa maana mwimbaji ameimba, nimetengwa na ulimwengu ili niyafanye mapenzi ya Baba.
That is what the singer said. I have been set apart from the world that I can do the will of the Father.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kila mtu atakupigia makofi.
Not everybody will clap for you.
Sio kila mtu atakuchekea vizuri.
Not everybody will laugh for you.
Kuna wengine watajitenga na wewe, lakini ni wakati wa maandalizi.
Others will leave you. But it is a time of preparation.
Hata Kristo alitengwa, mitume wake walijitenga na yeye wakati wakinywea kikombe cha msalaba, wakati kuna mwanga damu kwa ajili yako, mitume walimkataa, mitume wakamkimbia.
Even Jesus, they left him. His disciples left him. When he drank the cup of salvation, when he was pouring blood for you, the disciples left him. The disciples fled from him.
Petro alisema nitakuwa na wewe, lakini kabla jogoo hajawika, Petro akamkimbia Yesu.
Peter said, I will be with you. But before the rooster, he denied Jesus.
Petro akamkana Yesu kwa sababu ilikuwa ni time of a preparation of Jesus.
He denied Jesus because it was a season of preparation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usiogope kwa sababu yao, usiogope kwa maneno yao, usiogope kwa kauli zao, usiogope.
So do not fear because of them. Don't be afraid because of the words. Don't be afraid because of their things. Don't be afraid.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mdogo.
You are a little God.
Mungu anakaa ndani yako, Kristo yuko ndani yako.
God is inside of you. Jesus Christ is inside of you.
Yeye aliyekuita, aliyeanzisha kazi ndani yako, ndiyo atakaye kutegemeza, ndiyo atakayeimarisha.
The one who called you, who began the work inside of you, is the one who will help you. It's the one who will finish it.
Usiogope maneno ya watu, Mungu yuko pamoja na wewe.
Fear not the words of people. God is with you.
Woo! Thank you. Thank you Jesus. Aseme kama Yesu alishinda, na wewe utashinda.
If Jesus overcomes, you will overcome.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa hiyo usiogope.
So fear not.
Amena. Mtu anajiselenga selenga tumwache. Time of preparation.
Amen. The season of preparation.
Vitu vingine unaviangalia na macho.
Certain things, just look at them with your eyes.
Amena.
Amen.
Na magharibi naenda kupiga magoti.
And in the evening, go on your knees and say, Jesus, thank you.
Sema Baba asante, nisaidie, nitie nguvu.
Help me. Strengthen me.
Na unaendelea na safari.
And you continue on your journey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ya nne. Haleluya. Ni matengenezo ya moyo.
It is the refining of the heart.
Moyo kunatengenezwa.
The heart is being refined.
Ni moyo kunatengenezwa.
It's a heart that is being refined.
Wakati wa maandalizi ni wakati wa moyo wako uko natengenezwa.
The season of preparation. It is the season where your heart is being refined.
Maana kuna vitu vikubwa ambayo Mungu ameviandaa.
For there are great things that God has prepared.
So hauwezi ukavifikia, huwezi ukavilinda hivyo vitu kwa kale kamoyo ka hasira.
You won't arrive at those things. You won't protect those things with the heart of anger.
Huwezi ukakachunga vile vitu kwa kale kamoyo tu wanakuambia hivi na nuna.
You won't keep those things with the heart where they tell you something and you get angry.
Lazima Mungu akutengeneze.
God has to refine you.
Amen, kanisa la Bwana.
Amena kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu yuko anatengeneza moyo.
God is refining the heart.
Time of preparation.
The season of preparation.
Hata mabinti, utakuta binti anachumbiwa leo,
Even young ladies, you'll find a lady get engaged today, and tomorrow it's no more.
anaachika, anachumbiwa, anaachika. Usijiue.
Don't kill yourself.
Mungu yuko na ndawa kwako.
God is preparing the one for you.
Amena.
Amen.
Pengine anaona huyu ako kamoyo kako kakuambiwa tu, bwana njoo hivi.
Maybe he sees this one, your heart of being told, do this.
Uko mwanaume kati.
What kind of man are you? You respond.
Anasema huyu ataanza kukupiga mabounce makofi kila siku huyu.
Amen.
Anakutenganisha na yeye, anakuandaa kwa kitu kingine.
So God separates you from that person and prepares you for something else.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati ambao Mungu anatengeneza moyo
It is a time that God is refining the heart for his purpose.
kwa makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu anakwenda kuangalia kipindi hicho.
God looks at this time.
Je, utabaki kuwa mnyenyekevu baada ya kupokea karama?
Will you stay humble after receiving the gift?
Utabaki kuwa mnyenyekevu?
Will you stay humble?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakupa karama ya miujiza.
God gives you a gift, miracles.
Unaomba mpaka watu wana kama wako, je, wanafanyika vizuri?
You pray and you see a miracle.
Mungu anaangalia moyo wako.
God is looking at your heart and says, if I give them this great gift and yet their heart is not refined, won't they kill people in the church with their gift?
Anasema huyu mtu nikimpatia hii karama kubwa, wakati moyo wake hauyatengemana, sasa atapiga watu vipazi mkanisa huyu. Mungu anarefusha kwanza ile karama, anaanza kutengeneza moyo wako.
And then God gives the season of preparation. He starts to refine your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini usichoke kumuomba, usichoke kujifunza.
Amen. But don't fail in prayer. Don't fail in teachings.
Haleluya.
Amen.
Kujifunza every day.
Continue to learn every day.
Mtu anapenda kukua ni mtu anapenda kujifunza.
One who loves to grow is one who loves to learn.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaangalia moyo wako anautengeneza.
He looks at your heart
Anasema, je, utaendelea kuwa mwaminifu hata usiposifiwa?
and he said, will you continue to be faithful? Even when you're not praised, you sing and people look at you and stare at you.
Unaimba, watu wanakuangalia na macho, hawatakusifia, sema leo kuimba mzuri.
They won't clap for you that you sang good today.
Unahubiri, watu wanakuangalia na macho, hawatasema leo maneno linafanya hivi.
You preach and people are just staring at you. They won't say you preached good today.
Mungu anaangalia uaminifu wako, anaangalia unyenyekevu wa moyo.
God is looking at your faithfulness. God is looking at your humility.
Hata kama unakuwa na kipaji, je, anaangalia moyo.
Even when you have a great gift, he's looking at your heart.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaangalia moyo kunatengeneza.
God is fixing the heart.
Je, utaendelea kumtumikia wakati wa furaha?
Will you continue to serve in the time of joy?
Haleluya. Maana wengi wanamtumikia Mungu wakati kuna shida.
Because many only serve God when they have troubles.
Akiwa na furaha ya Marekani, anakuwa anaona frigo ina hela chakula,
When they have joy of being in America, they see the fridge is full of food.
anakataa na maombi, anakataa na kusoma neno.
They stop coming to prayers. They reject reading the word.
Anasema mimi nisha kutosheka, nishanunua nyumba ya mortgage, nishajifunga kamba mshingo.
And they say, I'm satisfied. I've already bought a house. I already have this on going on.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana atusaidie.
The Lord help us.
Mungu anaangalia moyo wako.
God is looking at your heart.
Kama utamtumikia wakati wa furaha pia,
If you'll serve him in the time of joy, when you are blessed, will you compare him to your prosperity?
wakati unabarikiwa, je, utamlinganisha na baraka na mafanikio yako? Mungu anaangalia moyo unayopondeka, anakutengeneza katika kipindi hichi cha maandalizi, mpaka uweze mtihani, mpaka uone unanyenyekea, ndio anakuingiza jibu.
God is looking at that. He's looking at a broken heart. He is refining you in that season of preparation until you're able to pass this. When he sees that you are humble, that's when he brings prosperity.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Aseme, je, utaendelea kumtii hata wakati wa majaribu?
Will you continue to obey even in the season of trial?
Utaendelea kumtii Mungu hata wakati wa majaribu?
Will you obey even in the season of trial?
Wakati mgumu utaendelea kumtii Mungu.
In the difficult times, will you obey God?
Utaendelea kumsifu Mungu.
Will you praise God?
Utaendelea kusema Yesu ni Bwana.
Will you say Jesus is Lord?
Wakati wa vita na kupitia majaribu, Mungu anaenda kutengeneza moyo wakati wa kipindi cha maandalizi.
In the time of war and going through trials, Jesus is preparing the heart in that season of preparation.
Ina maana Mungu hujenga tabia
It means that God is building the heart, the character, before he elevates you.
kabla hajakupandisha juu zaidi. Anatengeneza kwanza tabia yako.
He first works on your character.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kufanya, na njoo cha mwisho.
What you should do, which is what we'll conclude with.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Cha kufanya kipindi cha maandalizi,
What you should do during the season of preparation.
kipindi cha kuandaliwa.
The season of preparation,
Maana hicho kipindi upende usipopenda utakipitia.
for whether you like it or not, you will pass through this season.
Uwe mwenye dhambi uwe mkamilifu utapitia.
Whether you're a sinner or not, you will pass through this.
Uwe muumini usiyekuwa muumini utapitia.
A believer or not, you will pass through this.
Ni kipindi cha maandalizi.
It's a season of preparation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kufanya mpendwa, kwa sisi wa Kristo wanayeitwa kwa jina la Bwana, ni kuwekeza saa zetu katika maombi.
What you should do, beloved, for us believers, called by the name of the Lord, is to invest your time in prayer.
Amena. Ina maana kuomba kwa bidii.
Pray with diligence.
Haleluya. Kuwekeza muda wako kwa maombi.
Invest your time in prayer.
Kuwekeza muda wako kwa kusoma neno la Mungu
Invest your time in prayer, in reading the word or following the word of God.
ama kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapowekeza muda wako kwa kuomba na neno la Mungu,
When you invest your time in reading and praying,
maana katika ulimwengu wa roho
for in the spiritual realm,
Mungu amekwisha kuandaa vitu gisi utakuwa,
God has already prepared certain steps on how you'll be.
na ameandaa kitu kikubwa kwa ajili yako.
And He has prepared something great for you.
Lakini vitu vya rohoni Mungu anaweza akakuonesha katika maono, anaweza akakuonesha katika ndoto.
But the things of the Spirit, God can reveal to you through a vision. God can reveal through a dream.
Lakini ili vile vitu vipate kutimia kwako, wekeza muda katika maombi.
But for those things to come to fruition, you must invest time in prayers.
Wekeza muda katika maombi na kusoma neno la Mungu.
Invest time in prayer and the reading of the word.
Maana katika neno la Mungu muna ahadi.
For in the word of God there is promises.
Muna ahadi za Mungu, Mungu amekuahidia.
God has given his promises.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulifundishwa jana kwamba tujawe na neno la Mungu.
Yesterday we were taught to be filled with the word of God.
Maana tukijawa na neno la Mungu tutakuwa na ukweli ndani yetu.
For when we are filled with the word of God, we will have truth inside of us.
Tutakomaa kiroho.
We will mature spiritually.
Tutakuwa na upendo.
We will have love.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wakati wa maandalizi ni wakati ambao Mkristo, kanisa la Bwana, wekeza muda wako mwingi katika maombi.
The season of preparation is a season that a believer, that the church of God, you must invest your time in prayer.
Wekeza muda wako katika kusoma neno.
Invest time in reading the word.
Siku za leo teknolojia imekwisha kuendelea.
Today, technology has progressed.
Hata kama usijue kusoma,
Even if you don't know how to read,
utaenda kwenye YouTube, utaandika nataka nisome Matendo ya Mitume, watakupatia audio.
you can go to YouTube and you can say, I want to read the book of Acts. And you can listen to it.
Uko natumika kazi, unatia kwenye masikio yako, uko nasikia neno la Mungu, uko najaza moyo wako na neno.
You can be at work and listening to the audio, listening to the word of God, filling your heart with the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Wakati huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu.
This is the season to look for God.
Jaza moyo wako na neno.
Fill your heart with the word.
Omba Mungu kwa bidii.
Pray to God with diligence.
Haleluya. Shiriki ibada
Come to fellowship
na washirika wenzako.
with other people.
Bwana Yesu aturumie. Kuna wengine anapopitia maandalizi,
There are others when they're being prepared.
tuseme kama wasomi, ama mtu anafanya mtihani anasoma, lakini anatafuta kazi hajapata.
Let's say for people who go to school. Someone goes to school, but they're looking for a job and have yet to find it.
Pahali ya kwenda mbele za Mungu, yeye anatafuta washauri wabaya.
Instead of going before God, you look for bad advisors.
Wengine anabaki iko munyumba iko ku TikTok
And others stay home on TikTok instead of seeking God.
kuliko kumtafuta Mungu. Wengine wakati mambo inakuwa mgumu, pahali ya kuwekeza muda kwa maombi, ni yeye ni muda wake wa kuona vitu vyote vinakuwa tu vya kawaida.
Others, when difficult times come, instead of spending time in prayer, that becomes their time to see everything as normal.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord God help us.
Ni kweli ni time mgumu,
It's true that it's a difficult season, but I tell you, invest your Time in prayer.
lakini nakwambia wekeza muda wako kwa maombi. Ya pili, wekeza muda wako katika kusoma neno.
Secondly, invest your time in the reading of the word.
Fanya ushirika na Roho Mtakatifu.
Make fellowship with the Holy Ghost.
Njoo ibadani, utakutana na neno litakusaidia.
Attend worship. You will find a word that will help you.
Utakutana na mwenzako atasimayo, atakuchekesha na unapata faraja.
You will find a neighbor and you will smile. And you will smile and you'll be encouraged.
Wakati unapojifungia munyumba, mawazo itakuya mule munyumba.
When you shut your door in your house, thoughts will come in your house.
Wewe hauna wa maana,
You are not worth it.
wewe uko mtu mubaya.
You are a bad person.
Ndio mawazo itaanza kukujenga.
These are the thoughts that will begin to build you.
Itakwambia wewe uko failure, na hauna failure.
They'll tell you that you're a failure, but you're not a failure.
Ni time of preparation.
It is a season of preparation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aseme nalikujua kabla haujazaliwa, nilikujua nikakutakasa, nimekufanya wewe kuwa nabii wa kimataifa.
It says, I know you before you were formed. I know you, and I sanctified you. I made you a prophet of the nations.
Wewe ni wangu, usiogope, nitafute na kwa moyo, nami nitakuonekania, niite nami nitakuitikia.
You are mine. Fear not. Seek me with all your heart, and you will find me. Call unto me, and I will answer.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati mzuri huo wa preparation.
It is a good season of preparation.
Mungu iko na kuandaa kuwa mtu mkubwa, mtu mkubwa ambao utakwenda kuwa nabii wa mataifa.
God is preparing you to be a great person, a great person that you will be a prophet of the nations.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Wekeza muda wako kwa maombi, maana maombi ndio inafungua vitu vya mbinguni.
Invest your time in prayer. For prayer is what opens the things of heaven.
Mtu wa Mungu, kama unajua kwa kuomba, jifunze kuomba.
People of God, if you don't know how to pray, learn to pray.
Jifunze kuomba, maana huwezi kupata baraka za kimbingu usipojua kuomba.
Learn to pray. For you won't receive the blessing of heaven if you don't know to pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana Yesu alikaa na wanafunzi kuwafundisha kila wakati kuomba.
That's why Jesus taught his disciples to pray.
Aseme, semeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
He says, say, our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done here on earth as it is in heaven.
Lazima utimize mapenzi ya Mungu, kusudi la Mungu litimie duniani kupitia wewe.
The will of God must be fulfilled. The purpose of God must be fulfilled on earth through you.
Shusha ufalme wa Mungu hapa duniani.
Bring down the kingdom of God here on earth.
Wekeza muda kwa maombi, usikate tamaa.
Invest in prayer. Don't give up.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Hata kama watu wanakuacha, hata kama mke anakuacha, hata kama mume anakuacha, hata kama vitu gani, usikate tamaa.
Even when people leave you, even when your wife leaves you, when your husband leaves you, when things happen, don't give up.
Wekeza muda kwa maombi, soma neno la Mungu.
Invest in prayer. Read the word of God.
Mungu atakutia moyo, Mungu atakusaidia.
God will strengthen you. God will help you.
Haleluya, haleluya. Ya tatu, tafuta mtu ambaye utakuwa naenda kulilia yako.
Seek, find someone. Find someone who you'll cry to.
Tafuta mtu ambaye utakwenda kulia kwake, ambaye atapanguza machozi yako.
Find someone that you'll cry to, that will wipe your tears.
Tafuta mtu ambaye atabeba uchungu wako.
Find someone that will carry your burden.
Usijifungie tu munyumba na mambo.
Don't just shut your door in your house.
Kuna watumishi wa Mungu wamepewa neema ya kutunza vitu vikubwa.
Their servant of God given the grace to carry great things.
Tafuta mtu atakusaidia kwa maombi.
Find somebody that will help you with prayer.
Tafuta mtu atakuwezesha.
Find somebody that will strengthen you.
Tafuta mtu atakusaidia, atakutia moyo.
Someone that will help you, that will give you heart, and you can cry.
Utakwenda kulia, utakuya na machozi
You can come with weeping.
kama vile mtoto nakuyaka bakisha kumpika kukabumbu, mtoto anakimbia kwa baba yake, asema baba alinipiga,
If as a child comes after missing soccer, they run to their dad saying, Dad, I failed. We lost.
alinipiga na ule naye alinifanya hivi baba.
Say we lost. And this one did this to me.
Baba nakwambia, mama nakwambia, it's okay mwanangu, you will be fine.
And the parent tells them, it's fine. You'll be okay.
Yatapita mwanangu, yatapita mwanangu, yatapita, tulia.
It will pass, my child. It will pass, my child. It will pass. Calm down.
Tafuta mtu ambaye hata kwenda kukusaidia.
Find somebody that will help you.
Tafuta mtu ambaye Mungu amemtuma kwa kusudi la Mungu.
Find somebody that the Lord has sent for the purpose of God.
Maana kusudi unalo ni kusudi kubwa, huwezi ukaenda peke yako.
For the purpose is a great purpose. You cannot go alone.
Safari hiyo ni ndefu.
The journey is long.
Tafuta mtu atakutia moyo, tafuta mtu atakukumbatia, tafuta mtu atapanguza machozi yako.
Find somebody to strengthen you. Find somebody to come near you. Find somebody who will wipe your tears.
Na Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wetu, iko pamoja na sisi, iko pamoja na wewe.
And the Holy Ghost is the leader, our leader. He is with us. He is with you.
Mkumbatie Mungu, mwambie Bwana na hiki, Bwana na hiki, Bwana na hiki, Bwana na hiki.
Embrace him and tell him, and tell God this, say God this, say God and this.
Roho Mtakatifu anafanya kile unamwambia, anafanya kile unataka.
The Holy Ghost, he tells to what you take. He gives you, so he's preparing you.
Malgré kuna kutengeneza, kwa sababu yeye ni moto ulao, hautaungua upitapo Kwenye maji hautagharikishwa, kwenye moto hautaungua,
Amen. Through the fire, you will not burn.
asema Bwana wa majeshi.
Thus says the Lord.
Najua ni time ngumu, lakini Mungu yuko pamoja nawe, hata kuacha mpendwa, kwani alikujua kabla haujakamilika.
I know it's a difficult season, but God is with you. He will not leave you, beloved, for he knew you before you were formed.
Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, mtumikie Mungu hivyo hivyo na madhaifu yako, mtumikie Mungu, hata kwenda kukusaidia.
God loves you just as you are. Serve him with your weakness. Serve him. He will help you.
Kuna siku moja waliokudharau watakusalimia kwa heshima.
One day, those who despise you will greet you with honor.
Kuna siku moja waliokukataa watasogea karibu yako.
There is a day those who rejected you will embrace you.
Kuna siku moja wale wasiokukuelewa watakuelewa tu siku moja.
There is a day those who don't understand you will understand you one day.
Rikarabashata makaraboshiti rama koriabashita. Wale wote waliokudharau wakati wa preparation wanakudharau wenzako, wanakutupia maneno, lakini wakati inakuja ambao wale waliokudharau watakusalimia kwa heshima.
Those who despise you, the season of preparation, your friends despise you. They look down on you. But the time comes that those who look down on you will greet you with honor.
Wakati unakuja, wakati unakuja, nimeona wakati unakuja, wale waliokutenga watakuja kwako, waliokukimbia watakuja kwako, waliokusanyana kwa sababu ya mashimango wanakusimanga.
The time comes. The time is coming. I see a time coming. Those who left you will come to you. Those who ran from you will embrace you. Those who gather to gossip, the gossip.
Kuna siku watakusanyana tena, wanasema look like Lord has done.
One day they will gather
Angalia kisi Mungu anafanya, angalia kisi Mungu anafanya, angalia kisi Mungu anafanya.
and say, see what the Lord has done. See what the Lord has done. See what the Lord has done.
Usikate tamaa, usivunjike moyo.
Do not give up. Do not be broken.
Mungu yuko pamoja nawe.
The Lord is with you.
Mimi sikubali yake kushindwa.
I don't accept failure.
I'm telling you, mimi sikubali kushindwa.
I don't accept failure.
Mimi nasema kwa vyovyote, vouloir ou pas, shetani usinizoee.
I say in whatever, in everything, the devil don't get used to me.
Sikubali kushindwa mimi, na sitashindwaka kwa sababu Yesu wangu ni mshindi.
I don't accept failure, and I will not fail because my Jesus is victorious.
Hata kama nikishindwa leo, najua Mungu yuko ananifundisha.
Even if I fail today, Jesus is teaching me.
Najua siku moja nitakuwa vizuri.
One day I will be fine.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Haleluya. Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Haleluya. Usikate tamaa.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Usikate tamaa. Usikate tamaa.
Don't give up.
Ni kweli ni kipindi kigumu.
Truly, it's a difficult season.
Kigumu.
A difficult season.
Hata Yesu alilia.
Even Jesus wept.
Kuna wakati machozi yalitoka ya damu.
There was a time his tears were blood, and it hurts.
Kweli inauma, lakini yuko Mungu msaada wetu.
But there is a God, our helper.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba, tutamwambia Mungu
We'll pray and we'll say to the Lord to give us grace to endure
atupe neema ya kuvumilia katika wakati wa maandalizi.
in the season of preparation.
Maana sio
For it is not a season. It's not an easy season.
wakati rahisi,
It's not an easy season.
ni wakati mgumu.
It's a difficult season.
Ni wakati ambao unaweza hata uka give up, lakini usi give up.
It's a season where you can give up, but don't give up.
Ni wakati Yesu alisema, kwa nini umeniacha?
It's a season Jesus said, why have you left me?
Kumbuka alikuwa ni Mungu, lakini kuna wakati alisema, Baba, kwa nini umeniacha?
He said, my God, why have you left me? He said, my God, why have you left me?
Ni kipindi kigumu,
It's a difficult season,
sio kipindi cha kawaida.
not a regular season.
Tunahitaji neema ya Mungu kutufunika kwa uvumilivu.
We need the grace of God to cover us.
Kuna wakati hata kwenye ndoa unafanya hiki hakiendeki, unafanya hiki hakiendeki.
Even in marriage, there are times you do this and it doesn't work out. You try this and it doesn't work.
Ni wakati unaomba Mungu, nipe nguvu, nipe uvumilivu, nipe nguvu ya kushinda, sitaweza.
It's a time you pray, God, God, give me the strength. Give me endurance. Give me the strength to overcome. I can't do this.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Ni wakati mgumu, lazima tuombe jamani, tuombe neema ya uvumilivu.
It's a difficult season. We must pray, beloved. Pray for the grace of endurance.
Na ya pili, tutaomba Mungu
And secondly, we'll pray for God to shorten this time in our lives.
afupishe kipindi hiki kwa maisha yako, afupishe, akuonee huruma,
Shorten this season in our lives. That God will have mercy.
akupe huruma, neema ya kufupisha kipindi hiki kama vile mapenzi yake ilivyo.
Show grace. That God will grant you grace in this season as his will.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Damu ya Yesu Inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu, oh, inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inaosha dhambi.
inaosha dhambi,
Damu ya Yesu inanitakasa.
inanitakasa,
Damu ya Yesu inanipa mema.
inanipa mema,
Damu ya Yesu inanipa mema.
oh, inanipa mema,
Damu ya Yesu inaosha dhambi.
inaosha dhambi,
Damu ya Yesu inanitakasa.
damu ya Yesu inanitakasa,
Damu ya Yesu imeniokoa.
inaniokoa, oh,
Damu ya Yesu inaniokoa. Oh, damu ya Yesu imenilinda.
inaniokoa, damu ya Yesu inanilinda, damu ya Yesu
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema, damu ya Yesu inanipa neema,
Damu ya Yesu inanipa neema. Damu ya Yesu inanipa neema.
damu ya Yesu inanipa neema,
Inanena mema.
inanena mema, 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 inanena mema.
Inanena mema. Anena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Anena mema. Watoto wangu, anena mema. Inanena mema. Anena mema. Damu ya Baba inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, damu ya Yesu inanena mema. Haleluya. Tutaomba neema ya Mungu kwa maisha yako. Mungu wa neema, Mungu ambaye unaandaa mwanadamu.
We glorify
Wamoja uliwaandaa kabla hujawaita, wengine ukawaandaa wakiwa kwenye wito, na unaendelea kuwaandaa wote.
our helper, Jesus. Father, you called us. Father, you called me.
Mungu, kipindi hiki ni kipindi kigumu kwa mwanadamu. Ninaomba neema kwa kanisa, neema yako ya uvumilivu, neema yako Bwana ikae ndani ya watoto wa Mungu, ikae ndani ya watoto wako.
Father God, I pray. Mighty God, I pray that your grace be upon us. Your grace be upon us.
Neema ya uvumilivu, neema hiyo Bwana ilikusababishia usimame kwenye msalaba na ilikusababisha upate kushinda. Ndio kwa maana ninaomba neema hii ya uvumilivu. Malgré maandalizi sio mazuri, malgré kuandaliwa kuna uchungu, lakini ipo neema inamubeba mtu mmoja mahali hapa. Ipo neema inakubeba mahali hapa. Ipo neema inafungua milango ya baraka mahali hapa. Nimeona mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Malgré kuandaliwa, kukataliwa, lakini nimeona Mungu amefungua neema. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea neema hii kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu akutendee mema. Mungu akubariki. Mungu afupishe hii maandalizi kwa ajili yako na kuingize katika kusudi lake.
Katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana Mungu angaze nuru yake ndani ya maisha yako.
May the Lord shine his over your life.
Mungu akubariki na Mungu akupe amani na akutendee mema na apate kukulinda.
May God bless you. May God give you peace. And may God help you and protect you.
Amen.
Amen.